Asabi an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu an an-nabi sallallahu alayhi wasallam qala iyyakum wal julusu fi turuqati, na watahadharisha kukaa njiani. Faqalu, wakasema ya Rasulullahi, ma lana min majalisina budun, hatuna sisi katika vikao vyetu budi, hatuna budi sie kukaa njiani ni lazima. Natahadathu fiha, huwa mule tunazungumza. Faqala Rasulullah, fa idha abaitum, ikiwa mutakataa, illa almajlisa, isipokuwa lazima njiani mkae, faatu tariqa haqahu, basi njia ipeni haki yake. Ka lazima mkae njiani, ipeni haki yake. Wakamwambia, wama haqu tariqi ya Rasulullah, haki ya njia hasa ni ipi unayotaka sie tukikaa tuipe haki? Akaambia ghadhul basar, kwa sababu sitazame wapitao. Ghadhul basar, musitazame wapitao, kwa maana wanaopita wakiwa na makruhati musiwatizame nyie. Wakaful adha, pili maudhi muyazuie, machafu wanayopita nayo muzuie. Waraddu salami, murejeshe salamu kila itolewayo. Wal amru bil ma'rufi, muamrishe mema. Wanahyu anil munkari, muyakataze mabaya. Muttafaqu alayhi. Hiyo ndiyo haki ya njiani. Waiweza ghadhul basar? Taweza ukakaa njiani yapita mtu na nguo nusu uchi usimtizame? Hiyo ni munkari kwake. Kaful adha, kuondoa maudhi kama njiani, kujilinda na maudhi, musiye wakera wapitao. Kapita mtu mseme, mcheke, mkonyezane, mfanyeje? Mnaweza kaful adha? Utaangalia, ukiangalia kwamba we huwezi hiyo kaful adha, huiwezi. Sawa, huiwezi kaful adha. Ghadhul basari huiwezi. Radu salami waweza, ukaweza. Wakisema watu salamu alaikum, na wewe ukasema alaikum salam. Lakini al-amru bil ma'ruf, je, kuamrisha mema wapitao waweza? Wanahyu anil munkari, kuwakataza mabaya, je, au wapitao waweza? Sasa ukiwa huwezi usikae njiani. Njiani usikae, huwezi.